Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, sasa basi, kwa hivyo moja kwa moja mimi nataka nipeleke sasa nafasi hii nimpe shekhe ili aweze kutufafanulia sasa utofauti kwa mujibu wa hili jamaa au kwa mujibu wa huyu jamaa, lugha ambayo alotumia kusema maneno ambayo ni mabaya sana kwamba hakuna utofauti baina ya uchawi na Qur'ani, baada ya kuulizwa na yule mtangazaji kama ambavyo Saidina Yusuf alivyozungumza. Kwa hivyo akataja vitabu kadhaa kadhaa. Kwanza nataka tupate faida hapo kwenye hivi vitabu, majina ya hivi vitabu, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa nini huyu ametaja kitabu kama Aufaku, kaja kwenye hii Haruta wa Maharuta, na vyote hivi vitabu anavitaja anavinasibisha kwamba ndivyo vitabu vya uchawi na hasa yaliyomo humo ndio Qur'ani yenyewe.
Haruta wa Maruta. Ni vitabu vya uchawi.
Kwa hiyo nini makusudio haya? Kwanza tupe ufafanuzi hapa mtazamaji wetu aweze kupata faida hapo.
Sahih kabisa, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam, naam.
Suala limekaa katika hali ya namna hii. Huyu bwana Meshaki, Meshaki Salum kama anavyojiita, huyu bwana anajua kabisa hadhira ya Wakristo au jumla ya Wakristo ambaye yeye anawadanganya. Akitajataja hivyo vitabu, kuna kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani. Kwa kuwa wao wale Wakristo hawajui, wao wataona anachokisema yeye ndiyo sahihi.
Naam.
Basi ndipo alipokaa yeye, kwa sababu anajua kabisa Wakristo ni katika watu ambao sio wadadisi. Yani yeye akiletewa kitu anapokea hivyo kilivyo, hana haja ya kudadisi. Sasa kama kuna kitabu kinachoitwa Al-Awfaq, Al-Awfaq akasema hiki ni kitabu cha kichawi. Jamani, yani ukitaka kuona sau jamaa kama vile amekatika kichwa, utagundua hapa inaposemwa Al-Awfaq, Al-Awfaq maana yake ni kitabu ambacho ndani yake kinafundisha masala ya mahesabu, na haswa hesabu zinazofundishwa ndani yake ni zile hesabu za murabbaa, muthallath, mukhammas. Hesabu hizi hata shuleni, katika shule tu za kawaida hizi zinafundishwa hesabu za murabba, muthallathi kwa maana kutafuta umbo, si ndio mambo yalikuwa katika kitabu cha Al-Awfaq. Ukisikia Al-Awfaq maana yake ni maumbo yale, umbo la pembe tatu, umbo la pembe nne, ndivyo ilivyo ndugu yangu. Sasa yeye kwa kuwa anajua hadhira anayoihutubia ni ile hadhira ambayo akisema kuna kitabu fulani cha uchawi, haihoji, haiulizi, haitaki kujua wala kufahamu hicho kitabu kipo katika hali ya namna gani. Sasa alete Al-Awfaq alafu aseme uchawi huu hapa, huu hapa, huu hapa, huu hapa, unakwenda katika Qur'an ili tuweze kuona katika hali ya namna hiyo.
Naam, naam.
Lakini kadhalika akasema kitabu kinachoitwa Abu Ma'shara. Kwanza nini maana ya Abu Ma'shara? Ukisema Abu Ma'shara maana yake ni baba wa kumi kumi. Ma'shara ni makumi makumi, ndio baba wa makumi makumi.
Makumi.
Nini maana ya makumi makumi? Kitabu Abu Ma'shara ni kitabu ambacho kilichoandikwa katika ilmu alfalaki, katika masala ya astronomy, mambo ya ilmu ya anga ya nyota. Kwa maana tunaposema nyota haina maana zile nyota za utabiri, nyota kwa maana ya sayari ndio ambayo inaelezea katika mazingira kama haya.
Sayari, naam.
Hakuna uchawi katika Abu Ma'shara. Haupati uchawi katika Abu Ma'shara wala upati. Yani ni vitu vya kubumbabumba tu.
Allahu Akbar.
Akaja kitabu kinachoitwa Haruta wa Maruta. Hapa ndo akakaa na aya akasoma. Tena aya yenyewe imesomwa ovyo ovyo. Sikiliza mwenyewe anavyoisoma mtu wa thana hiyo aya.
Hebu sikiliza.
Hebu sikilize inavyosomwa hiyo aya.
Watabau ma tatlu shayatin ala mulku Suleiman, ala mulki Suleiman wama kafaru Suleiman. Watabau ma tatlu shayatin ala mulku Suleiman, ala mulki Suleiman wama kafaru Suleiman. Watabau ma tatlu shayatin ala mulku Suleiman, ala mulki Suleiman wama kafaru Suleiman.
Akasoma aya ya 102 katika Suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, wanawafundisha watu uchawi. Akakaa hapa
Sihira, wakiwafundisha watu uchawi. Yuallimuna nnasa sihira, wakiwafundisha watu uchawi.
wama unzila ala almalakain bibabila Haruta wa Marut.
Haruta wa Marut.
Akasema hapa malaika wawili wameteremsha uchawi na wana kitabu chao maalum kinaitwa Haruta wa Marut.
Na hao malaika wanaitwa Haruta wa Marut, ni malaika yule anaitwa Haruta wa Maruta, ndio kitabu chao nimekisema.
Haya ni maneno ameyasema yeye mwenyewe.
Sasa ndugu zangu, kama kweli yeye ni mkweli na kama kuna mtu mkweli ambaye anaweza kukisoma kitabu Sihru Haruta wa Maruta, akisome alafu aone haya maelezo kama yapo ndani yake. Sihru Haruta kimeitwa hivi Sihru Haruta wa Maruta kwa sababu ifuatayo. Ndani ya hiki kitabu kuna vitu vinavyoitwa al-alabu sihriya, michezo ya kuchanganya changanya. Yani michezo ya kuchanganya maana yake nini? Mwandishi wa kitabu hiki aliandika ili kuwatanabaisha watu ya kwamba kuna michezo fulani watu wanafanya.
Tanbihi. Naam.
Hiyo michezo ukiitazama kwa haraka haraka unaweza ukahisi ni miujiza, lakini kumbe sio miujiza, bali ni utapeli au ni mazingaombwe fulani ambayo yanayofanywa katika mazingira kama. Ndio lengo la mwandishi wa kitabu hicho Haruta wa Maruta.
Naam. Naam.
Yani kimeitwa jina la Haruta wa Maruta sio kwa sababu ya uchawi. Yani ni jina kama jinsi ambavyo mtu mwingine anavyoweza kutengeneza kitabu chake akaita jina analotaka yeye mwenyewe. Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Na mwandishi wa kitabu hiki kimeandikwa takriban mwanzoni mwa miaka ya 70, miaka ya 70 tu, 1970 ndio imeandikwa, sio mbali, ni juzi tu.
Naam. Naam. Wala sio mbali.
Sasa unasema kwamba eti wana kitabu chao kabisa kinaitwa Haruta wa Maruta. Unaona vichekesho vya huyu mtu. Sasa kile kitabu kikawa kimeandika mathalan kuna vitu vinavyoitwa potassium. Potassium ikiungana na kitu kinachoitwa glycerin inatengeneza carbon. Ikishatengeneza carbon inatengeneza joto kali, unatokea moto. Sasa huyu bana katika Haruta wa Maruta ndio aloandika hiyo michezo. Ukiona mtu kakatwa kichwa, sijui hana kichwa, kiwiliwili kinatembea, ameeleza haya mambo. Lakini baadaye akaja akafafanua kwamba ukiona kinafanyika hivyo, mtu kafanya 1, 2, 3, 4, ndio inakuwa. Yaani mazingaombwe tu. Ndio kinaitwa hicho hiyo Haruta wa Maruta. Ni kitabu kinachoonyesha ya kwamba kuna watu wanatumia mazingaombwe kudanganya watu kuwa ndio miujiza yenyewe. Umeona? Sasa bahati mbaya watu wengi kile kitabu hawakisomi kwa kuhisi kwamba labda ni kitabu cha kichawi. Matokeo yake wanakuja watu wanakisoma hicho kitabu kwa mazingira hayo, wanawatapeli na kuwadanganya watu katika mazingira kama haya. Lengo la mwandishi ni kuzindua ya kwamba ipo alabu sihria, yani michezo inayochanganya changanya. Kama hujafundishwa michezo hiyo au hujakuwa na idea, unaibiwa na unatapeliwa kwa kuhisi labda kuna muujiza mkubwa, kumbe hakuna cha muujiza.
Kweli.
Alakhi Sheikh Sabasib al-Kubra anajua wapo baadhi ya wachungaji ambapo katika makanisa yao wanatembea sana katika kitabu hicho katika kuwatapeli na kuwaibia watu wengi tu.
Yalla, hakika. Saidina Yusuf Diwani, kwa faida ya mtazamaji tu, mimi nimeshawahi kufuatwa na moja katika, tulikuwa tunafanya mkutano mkubwa sana Kigoma.
Naam.
Tukawa tunakusanya watu wengi sana sana kabisa. Lakini ilifika sehemu moja katika mchungaji mimi alinifuata, alikuwa anahisi kama pengine labda tuna mambo tunafanya mpaka tunakusanya wale watu wengi.
Ndio maana watu wanakusanyika.
Wallahi billah, anakuja kwa njia ya siri, she tukutane, tutakutana naye pale maeneo fulani hivi. Mchungaji kabisa wa kanisa, bana, she naomba kama kuna dawa yoyote au kama kuna chochote ambacho unafanya, basi na mimi naomba nipate watu kanisani kwangu, watu wengi wanisikilize. Nikamwambia bana, wanataka dawa, dawa ipo. Dawa gani? Nikamwambia wewe kwa Muislamu tu. Wewe ukisilimu kama Muislamu safi kabisa.
Bas.
Anasema she, njoo wewe Muislamu, akakimbia mbio. Kwa hiyo sasa nilichokuwa na maanisha kwamba anahisi sisi tunafanya hapa tuna vitu ambavyo tunafanya vinavyofanya ile watu waje wengi na wawe vile ambavyo ilivyo. Nikamwambia hapana, ni kazi ambayo tunaifanya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaridhia, ndio maana watu wanakuja, tunafanya kazi hiyo.
Sahihi.
Kwa hivyo kuna michezo mingine ambayo inafanyika na wanakuja sasa wachungaji wengine wanahisi kwamba kuna namna ambayo tunaweza kufahamu, tuwape njia, tuwape mafunzo ili wakatapeli watu ambao wanawaongoza katika hali ambayo sio kuwa sahihi. Tunasema hapana, sio utaratibu wetu na wala hayo vitu havipo katika mazingira hayo. Kwa hiyo unavyoona vitabu kama hivi hapa vinaelekezwa hivi, lengo ni tanbii, kuwazindua watu kwamba kuna michezo kama hiyo watu wanacheza, msidanganyike.
Watu sahihi. Hiyo
Ndio lengo la mambo kama hayo.
la vitabu hivi sahihi kabisa.
Naam, naam. Naam, sahihi.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yeye akakaa hapo katika sihru Haruta wa Maruta, lakini alhamdulillah tayari tumekwisha eleza kwa ufasaha wa hali ya juu.
Naam. Naam.
Nakwambia hivi, ewe ndugu yangu, Qur'ani sio nyenzo ya kutengenezea uchawi, na wala hakuna hata aya moja ndani ya Qur'ani inasema ya kwamba Qur'ani ni nyenzo ya kutengezea uchawi. Hakuna aya hata moja. Ila sasa mimi binafsi Nitakupa tanbihi ewe ndugu yangu Al-Akh Sabasbu Al-Kubra, naona hapa utashangaa kidogo, lakini ndo ilivyo.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka nimwambie ndugu yangu ya kwamba Biblia ndo imetoa nyenzo za watu kufanya uchawi.
Subhanallah.
Ndio Biblia ndiyo nyenzo imetoa matirio kabisa kwamba kwa matirio hayo watu wanafanyia uchawi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia huwezi kutofautisha baina ya Biblia na baina ya mganga mshirikina anapotoa kafara zake. Huwezi kutofautisha hata siku moja. Mganga mshirikina anapotoa kafara zake huwezi kumtofautisha na kafara zinazotolewa katika Biblia kwa lengo la kuteketeza na kudhuru watu. Huwezi kutofautisha.
Allahu Akbar.
Haya maneno ninayasema kwa hali fuata, na kama yupo mtu ambaye anaweza kutofautisha, tunaweza kukaa naye meza moja kama alivyosema yeye, na sisi tunasema hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini nasema hivi? Nataka nimkumbushe huyu bwana kafiri huyu Meshack Salum amesahau katika vitabu alivyotaja, kuna kitabu kimoja kinaitwa Sihrul Kuhani.
Naam. Naam.
Sihrul Kuhani, na kama huna kitafute hicho, alafu utastarehe kwa humo ndani. Sasa Sihrul Kuhani maana yake ni uchawi wa makuhani. Kuhani katika Uislamu, tafuta mwanzo mpaka mwisho katika mafundisho ya Kiislamu, hautakuta kuna mtu anaitwa kuhani aliyo ndani ya Uislamu. Lakini kuhani utamkuta anapatikana katika Wakristo na Biblia imemtaja, na kuhani ni mchawi na mwanga mkubwa ambaye anafanya matendo machafu. Sasa je, ni kwa nini mimi nasema basi ya kwamba Biblia ndiyo nyenzo muhimu kabisa iliyofundisha uchawi? Ni katika hali ifuatayo. Tuanze na kitabu cha Walawi 1 na kuendelea hapo, ili tuanze sasa kupata nyenzo za uchawi, alafu tufananisha baina ya kafara zinazofanywa na wachawi pamoja na washirikina, alafu na hizi kafara zilizoelezwa katika Biblia.
Allahu Akbar.
Mwenye unapata majibu yaliyo sahihi. Tuanze hapo katika Walawi 1:1 na kuendelea. Yaani Walawi karibu yote ni uchawi mtupu. Naam, twende sambamba hapo.
Naam, nadhani tutaisoma Walawi kwa kadri Mwenyezi Mungu atavyotuwezesha ili watu waweze kuifahamu.
Sahihi. Allahumma amin. Sahih.
Walawi 1 inaanza inasema, Bwana akamwita Musa
Bwana akamwita Musa. Sikiliza vizuri hapa.
na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania.
Na akasema naye, kwa maana kwa mujibu wao Bwana wanamkusudia hapa ni Mungu, lakini mimi nitaka niliweke wazi, kwa maana Bwana ni nani hapa? Anayekusudiwa hapa ni nani? Ili twende sambamba na akili za Meshaki. Bwana anayekusudiwa hapa tutamkuta anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 2:12.
Mtamkuta huko mbele.
Naomba twende kwanza hapo ili tumjue Bwana huyo ni Bwana gani. Bwana ambaye anaelezwa katika kufanya ushirikina wa hali ya namna hii ndio huyo hapo. Msikilize na mahala pake anapoishi.
Ufunuo 2:12 nasema, na kwa malaika wa
2:12. Naam. Na kwa malaika wa kanisa,
kanisa liloko Pergamo,
kanisa lilopo Pergamo.
Naam, kanisa liloko Pergamo,
Ilo kanisa lenyewe liko Pergamo.
andika haya,
Anaandika haya.
andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali. Twende.
wenye makali kuwili.
Yaani huo upanga una makali sehemu zote, upande wa huku na upande wa huku, kote kuna makali katika upanga huo.
Nasema, napajua ukaapo,
Anasema napajua ukaapo
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Yaani hapa inatufafanulia ya kwamba Shetani mahala penye kiti chake cha enzi ni kanisani, kwa mujibu huo, kama jinsi ambavyo alivyotueleza Ufunuo katika mazingira kama haya. Sasa tunarudi kule kwa Walawi ili tuweze tunajua sasa hapa ya kwamba Bwana anayekusudiwa katika mazingira hayo ni yule aliyokaa Pergamo huko katika kiti cha Shetani ambacho kipo kanisani, ndiyo ambaye sasa anakwenda kupata kafara katika mazingira yafuatayo. Endelea.
Naam, akasema
Akasema
Bwana, matoleo matatu
Bwana akasema matoleo matatu
matatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo.
mtatoa matoleo yenu. Tukisema matoleo, maana yake wanakusudia sadaka yani sadaka ya kuchinja, kwa maana sadaka ya kutoa kafara.
Naam.
Ukisoma katika Biblia ya Kiarabu inasema jazau takfiri, kwa maana hayo ni malipo ya utoaji wa kafara katika hali ifuatayo.
Na hapa amesema katika mifugo, yani ng'ombe na kondoo.
Naam. Na hapo ni katika mifugo, yani ng'ombe pamoja na kondoo. Endelea.
Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa.
Matoleo yake ya kwamba ni sadaka ya kuteketezwa, yani unatoa kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Endelea.
Ya ng'ombe atatoa ng'ombe mume mkamilifu,
Ikiwa ni sadaka ya ng'ombe, maana yake atatoa ng'ombe mume tena aliye mkamilifu.
ataleta mlangoni pahema,
Huyo ng'ombe mwenyewe, sikiliza sasa, angalia balaa linaloanza hapo. Huyo ng'ombe mwenyewe analetwa mlangoni pa hema.
ataleta mlangoni pahema ya kukutania
Mahala wanapokutania ndipo analetwa huyo ng'ombe katika mahala pa hema la kukutania.
ili akubaliwe mbele ya Bwana.
Ili akubaliwe sasa huyo ng'ombe, hiyo sadaka inayotaka kutolewa ya kafara, ili ikubaliwe mbele ya Bwana, nini kinachotakiwa kufanyika? Twende.
Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka.
Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha yule sadaka, kwa maana kichwa cha ng'ombe. Mtu anaweka mkono juu ya kichwa cha ng'ombe ambayo ni sadaka ya kuteketezwa.
Sadaka ya kuteketezwa hiyo, nayo itakubaliwa kwa ajili yake,
Kwa kuweka mkono, basi ile sadaka itakubaliwa kwa ajili yake. Endelea.
ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Balaa linaanza sasa, twende.
Naye atamchinja huyo ng'ombe
Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana.
mbele ya Bwana.
Tumeona Bwana anayekusudiwa hapo katika hayo makutano, kwa maana katika kanisa ni nani? Tumeona ni Shetani, ndio mwenye kiti cha enzi katika maeneo hayo. Endelea.
Kisha wana Haruni hao makohani.
Kisha wana Haruni kina nani? Ndio maana nikamwambia huyu bwana kasahau kitabu kimoja kinaitwa Sihrul Kuhani, uchawi wa makuhani. Hao mabwana ni kina nani?
Kisha wana Haruni hao makohani
Wana Haruni hao ambao makuhani, kwa maana wachawi. Endelea.
wataileta karibu hiyo damu
Sasa wachawi wanachokifanya, wanaleta karibu hiyo damu. Kisha wanafanyaje?
na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu.
Na kuinyunyiza ile damu kando kando pale katika madhabahu. Unaona watu wanavoroga, unaona nyenzo ya uchawi hiyo. Sasa hii ndio nyenzo sahihi kabisa ya uchawi. Sasa atakuja sasa yeye atupe aya katika Qur'ani inayosema kwamba Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, chinjeni mbuzi, mkishachinja mbuzi damu yake imwagieni hapo hapo msikitini, mkishamwagia damu, alete aya kama jinsi ambavyo inavyokuja hii Biblia katika mazingira kama haya. Chawi hilo linatengenezwa hapo.
Naam, tuendelee.
Twende. Naam.
Haya, anasema katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pahema ya kukutania.
Tena kumbe sio tu kunyunyiza pale katika madhabahu, bali na pale mlangoni katika hema ya kukutania. Na hapa ndio maana utaona wenzetu katika nyumba yao ya ibada, akishaingia tu kule kanisani, basi yani akili yake inakuwa ni mtu wa kupokea tu, sio kuhoji wala kuuliza hii inakuwaje. Haoji. Fursa hiyo huwezi kuipata, usharogwa. Sasa unapataje fursa hiyo ya kuuliza?
Anasema kisha atachuna sadaka ya kuteketezwa na kuikata vipande vyake.
Sikiliza balaa hilo sasa. Yaani hii ndio nyenzo sasa, hiyo ndio unafundishwa sasa. Yaani kama ndio matofali na kama ndio nondo ndio hizo sasa. Kisha utachinja, utachuna ile ngozi, alafu utakatakata vipande ile ngozi.
Na kukata vipande vyake. Kisha wana Harun, yani kohani,
Kisha wana Harun, kwa maana kuhani, sihrul kuhani, tumeona kule uchawi wa makuhani, watafanyaje?
watatia
Watatia moto
moto juu ya madhabahu
juu ya madhabahu pale, utawekwa moto.
na kuzipanga kuni
Kuhani huyo anapanga kuni, kwa maana mchawi huyo, juu ya moto huyo.
juu ya moto. Kisha wana wa Harun, kwa maana ya makohani, watavipanga vile vipande vya nyama,
Kisha wana Harun, kwa maana wale makuhani watapanga vile vipande vya nyama.
kichwa chake na mafuta yake juu ya kuni zilizo juu ya moto uliopo juu ya madhabahu.
Kichwa sawa. Kwa hiyo kichwa chake, zile nyama na mafuta yake yatawekwa juu ya kuni zilizo juu ya ule moto.
Lakini matumbo yake
Lakini matumbo yake huyo mnyama aliyotolewa kafara na miguu yake
na miguu yake ataiosha
vitaoshwa kwa maji.
kwa maji, na huyo kuhani unaona miguu yake vitaoshwa na maji na huyo kuhani mwenyewe.
Aya, swali. Unaona kazi hiyo? Kwa maana anayefanya kazi ya kuosha miguu yake na matumbo anaosha sasa, ataosha ni nani? Ni kuhani.
Kuhani.
Kwa maana tumeona kuna kitabu ulichokisahau kinaitwa Sihrul Kuhani, uchawi wa makuhani. Sasa hao, huyu ndo kuhani, kwa maana mchawi anaosha sasa miguu ya yule kafara pamoja na utumbo wake, ili iwe nini? Twende.
Ataviteketeza vyote juu ya madhabahu.
Swali ni moja. Kaishaosha miguu ya huyo mnyama, kaosha utumbo wa ule mnyama, alafu tunaambiwa anateketeza. Swali ni moja, maji yale aliyooshea yamekwenda wapi? Hili ni swali ambalo utakuja kutoa majibu sawa, na ukishindwa nitakuja mimi hapa nimalize habari. Twende kazi.
Anasema vyote, anasema ataviteketeza vyote juu ya madhabahu ili iwe sadaka ya kuteketezwa dhabihu.
Unaona kazi hiyo? Anasema atavitoa vyote ili iwe ni sadaka ya kuteketezwa dhabihu.
Ya kusongezwa kwa njia ya moto,
Unaona kazi tena, dhabihu yenyewe ya kusogezwa kwa njia ya moto.
moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Unaona kazi hiyo, harufu ya kupendeza kwa Bwana ni hiyo. Kwa hiyo ni Bwana gani yule ambaye anayependezewa na harufu hiyo? Ndio tunampata katika Ufunuo 2:12, ambaye ni Pergamo, hapo ambapo ndio kwenye kiti cha enzi cha shetani ndipo alipoweka kiti chake katika mazingira kama haya. Yani al-akhi Sheikh Sabasibul Kubra, huu Ufunuo ukienda nayo ni habari hizo tu za masala ya uchawi.
Naam. Naam. Naam.
Utakuta hapo mbele kuna habari za njiwa, ikiwa kama kafara anatolewa njiwa. Ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Naam, naomba niguse kidogo na Biblia ya Kiarabu.
Biblia ya Kiarabu sahihi, sahihi kabisa.
Kuna Waarabu wanatamani kusikiza mambo yalivyokaa.
Tayib,
Kwa Walawi hii ya Kiarabu wanasema wadaa rabbu Musa, wadaa rabbu Musa wakallamahu min khaymati al-ijtima'in qailan kallim bani israila wa qul lahum idha qarraba insanu minkum qurbanan lirabbi min albahaimi famin albaqri walghanami tuqarribuna qarabinakum in kana qurbanuhu muhraqatan min albaqri fadhakaran sahihan yuqarribuhu ila babin khaymatin alijtima'in yuqaddimuhu lirridha anhu amama rabbi wa yad'u yadahu ala ra'si almuhraqatin fayurda alayhi litakfiri anhu.
naam. Na Rabbu Musa, naam, aiwa. Qurbanan, Aywa. Binakum. Uchawi huo, uchawi huo sasa, yani hili sasa ndio, yani ndio
Allahu akbar.
hatari kabisa.
Litakfiri hapa makafara yanapigwa hapa, litakfiri anhu wayadhbahu alijla amama rabbin wa yuqarribu banu Harun alkahana الدم ويرشون الدم مستتيرة على المذبح الذي لدى باب خيمة الاجتماع
Alkahana, aywa, naam. Biblia ya Kiarabu hiyo inaeleza namna jinsi ambavyo,
ويسلخ المحرقة ويقطعها إلى قطاعها ويجعل بنو هارون الكاهن ناره على المذبح ويرتبونه حطبا على النار ويرتب بنو هارون كهانة القطاع مع الرأس.
aywa. Wallahi ni hatari sana.
Allahu akbar.
Hili ndo tabu ambalo ni nyenzo ya kutengeneza uchawi. Kwa kweli ndugu zangu, nitaomba hili darsa tuweze kulifuatilia vizuri kabisa.
Kwa kina.
Yaani hapo ndo tumeanza.
Naam.
Sasa mtaona sasa zile damu na matukio yanayofanywa, jinsi ambavyo watu wanaweza wakatoa mimba, jinsi ambavyo watu wanaweza wakadhuru watu kupitia katika utaratibu huu.
Kwa mafundisho ya Bible.
Mafundisho ya Biblia. Ndio maana tunasema kwa mazingira kama huwezi kutofautisha Biblia na yani na uchawi, kwa sababu yenyewe imetoa material kabisa bila kujificha, wazi wazi kabisa material ya kufanyia uchawi dhahiri kabisa, na yoyote akiyafanya hayo anaroga, akiyafanya hayo anaua, akiyafanya hayo anadhuru, na mfano wa mazingira kama haya.
Naam.
Lakini katika Qur'an haupati aya ya namna hii, haipo, upati aya kama hizi.
Huwezi kupata.
Za kusema eti Mungu amesema chukua njiwa, chinja, toa damu yake, sijui fanya hivi, nyunyuzia juu ya ukuta, haupati vitu vya namna hiyo.
Kwa damu yake.
Haya tunayapata katika Bible, ikiwa ni nyenzo inayoonyesha kabisa uchawi, namna ya kutengeneza uchawi katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini kikubwa zaidi, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, hapa mimi nataka nimalizie tu.
Yalla sayyid. Naam, naam.
Hii nimewaonyesha tu, hapo mbele ndo patamu zaidi.
Naam.
Katika episode inayokuja ndo itakuwa tamu zaidi.
Fuatilia, fuatilia mpenzi mtazamaji, episode inakuja mbele yake hapo.
Huyu bana, tunaona kwamba wachawi pamoja na washirikina ni wale mashetani pia. Katika Qur'ani sura ya pili aya 102 Allah anasema wattaba'u. Mimi naitafsiri vizuri sasa, tofauti na huyu Meshack Salum alivyotafsiri.
Watabau ma tatlu shayatin ala mulku Suleiman, ala mulki Suleiman wama kafaru Suleiman.
Sura gani hiyo? Mtu naye afungue hapo.
Hii ni surati Bakara sura ya pili aya 102. Wakafuata yale waliofuata mashetani, tena wakiitikadi na kudhani kwamba yametoka, labda yametoka kwenye ufalme wa Suleiman. Lakini anasema walakin, anasema wama kafaru Suleiman, lakini Suleiman hakukufuru, walakin shayatini kafaru, ila bali mashetani ndio walio kufuru. Sasa walikufuru wakiwafundisha watu uchawi, yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi, yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Uchawi gani sasa? Umeelezea hapo chini, nafupisha. Uchawi huu ulitelemshwa na malaika wawili, wama unzila ala almalakani bibabil. Uchawi ulitelemshwa na malaika wawili katika mji wa Babil. Sawa, Babeli ni mji na hao malaika wanaitwa Haruta wa Maruta, ni malaika wawili wanaitwa Haruta wa Maruta, ndio kitabu chao nimekisema.
Kwanza kaisoma ovyo ovyo, pili tafsiri yake yenye maskini usinibaini, na Wakristo wanapiga haleluya kwa kuwa hawajui kitu maskini.
Naam.
Tuwahurumie sana hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 102. Allah anasema wattaba'u ma tatilu shayatinu ala mulki Suleiman. Anasema na wakafuata kina nani hao? Hapa swali la msingi kabisa, wakafuata kina nani? Kwa maana waliofuata ni wafuasi wa shetani.
Naam.
Wattaba'u ma tatilu shayatin, na wakafata hao wafuasi wa shaitani
Yale
ala mulki Suleiman, katika ufalme wa mtume Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Wama kafara Suleiman, na wala hakukufuru Nabii Suleiman. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio ambao waliokufuru. Nini kilichopelekea mashetani kukufuru? Yuallimuna nnasa asihra, kwa sababu walikuwa wakiwafunza watu kufanya uchawi. Leo tunaona Biblia inawafunza watu kufanya uchawi, lakini wakati huo huo wale ambao waliofuata mambo ya mashetani ni kina nani?
uchawi.
Yani waliofata masala ya mashetani ni kina nani?
Naam.
Mmoja katika hao tunampata katika Biblia. Yesu anasema rudi nyuma yangu shetani. Kwa kuwa Petero yeye ni shetani, maana yake ni mmoja katika wale ambao wanaofundisha watu uchawi.
Uchawi.
Ndio Qur'ani inasema. Sasa nini maana ya kutajwa Haruta wa Maruta?
Naam.
Maana yake ndio uchawi? Maana yake walishuka malaika hawa wawili katika mji wa Babeli na kulikuwa na malengo maalum. Nini sababu nuzul? Sababu ya wao kushuka katika ardhi hii, yani kuja katika ardhi hii. Kinachoelezwa wama, hii ni ismul mausul. Na kwa kuwa ni ismul mausul, maana yake nini? Inaonyesha sihri, uchawi ni kitu chengine kilichotoka kwa mashaitani, wama na mambo ambayo, yani haya mambo ambayo ni tofauti na ulivyo uchawi, ndio maana ikaja ismul mausul. Sasa ni mambo gani ambayo walishuka nayo malaika wawili Haruta wa Maruta? Haruta wa Maruta walikuja ardhini baada ya kuwa wao walikuwa na tamaa ya kwa maana siku moja walikaa wakamwambia Mwenyezi Mungu, wanadamu ambao umri wao ni mdogo sana katika ardhi hii, lakini hawa wanadamu wanafanya mambo mema, Lakini kadhalika wana matamanio, lakini kadhalika wapo kadha, ila wakifanya ibada, we Mwenyezi Mungu unawalipa pepo, na hii pepo ni kitu chenye daraja kubwa sana. Je, katika mazingira kama haya nasi pia tulitamani tungekuwa kama walivyo wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, nyinyi hamtaweza kwa sababu nyinyi automatically yenu mmeumbwa hamtamani, hamna njaa, hamli, hamnywi. Kwa mazingira kama haya nyinyi kwenu kufanya taa ni rahisi zaidi kuliko hawa wana matamanio, wanasikia njaa, wana kadha, wana mambo kadha ambayo yamewazonga.
Njaa
Ukiona mtu ana mambo mengi ambayo yamemzonga, anaweza kujizuia na akafanya mazuri ninayoyataka, huyo anastahiki kupewa mazuri, yani Naam, katika mazingira kama haya ndio maana ya kuja Haruta wa Maruta.
daraja ya juu kabisa. Naam.
Haruta wa Maruta wakasema, Mwenyezi Mungu tunaomba na sisi tujaribu huo mtihani kama tutauweza. Allah akasema basi inshallah nitakupeni nyinyi yani uwezo wa kuwa na matamanio, kwa maana muwe mnaweza kutamani, muwe mnasikia njaa, muwe kama walivyo wanadamu katika nyanja zao, alafu nakupelekeni ardhini. Mkifaulu hapo basi bila shaka nyie mtafahamu katika hali ya namna hiyo. Tena hawakuwa wawili tu, walikuwa watatu. Mmoja alishindwa mapema sana akarudi zake, wakabaki wawili, huyo Haruta na Maruta, katika ardhi ya Babel, kwa maana Iraqi hiyo inayozungumziwa.
Naam. Naam.
Sasa katika mazingira haya, hii inatoa ilmu tu ili watu wajue kwamba wama ima ni mausul, na kwa kuwa ni mausul maana yake kuna vitu viwili, kuna uchawi unaofundishwa na mashetani, alafu kuna kitu ambacho ni tofauti na uchawi walichokuja nacho hawa malaika wawili ambao ni Haruta wa Maruta.
Maarufu.
Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Sasa baada ya kufika pale, ya kuwa katika mazingira haya, wakawa na matamanio. Basi alikuja kwao binti mmoja anaitwa Zahara au Zuhura. Huyu Zuhura sasa, wale malaika wawili kwa maana Haruta na Maruta. Kumbuka sasa hivi tayari Mwenyezi Mungu amewapa utashi, kwa maana wanatamani, amewapa uwezo wa kuwa wana matamanio, wanakula, wanakunywa. Sasa wanataka kuona mwanadamu anapewaje daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kuzuia haya matamanio, yakoje hayo matamanio katika mazingira kama haya. Basi walipomwona yule binti, kila mmoja akamtamani kwa wakati wake. Naona hatari hiyo. Lakini wakawa yale mazingira yanavyokwenda wanaona uzito kweli wa kuvumilia katika mazingira kama haya. Sasa wama unzila ala almalakain, na kilichoteremshwa kwa malaika wawili walipewa jina ambalo wanakaa asubuhi, ikifika jioni wanatamka jina hilo, wanaweza kupaa kwa jina hilo kwenda mbinguni katika mazingira kama haya. Sasa yule Zuhra akawa anawaambia, sintakuwa tayari mimi kuwakubalia nyinyi mpaka mnifunze kitu gani ambacho nyinyi mkisema mnaweza kupaa na mimi mnifunze katika hicho. Wakati Mwenyezi Mungu aliwaambia msimfunze yoyote, lakini kwa kuwa wana matamanio na wanamtamani, wanampenda, wanaona sharti la wao kumpata ni kumfunza kitu hicho, wakajisahau wakamfunza.
Yoyote.
Basi yule binti naye akawa na uwezo wa kupaa kuelekea mbinguni kupitia ma, ndio kile ambacho walichokuja nacho malaika wawili, sio uchawi kama jinsi mnaofikiria. Tena na hicho kitu ma unzila ala almalakain, mnajua ni kitu gani kinapatikana pia katika Biblia. Nitakisema shekhe, nitakisema katika episode inayokuja biidhnillah.
Naam. Allahu akbar.
Unajua Adunaya Sabauti Ali Shidaya, kuna hatari hapo, ndio tutakwenda katika majabu ndio mtaona kama ni uchawi, basi lili Bible hili ndio limejaza uchawi.
Allahu akbar. Ali Shadaya.
Ile ma unzila ala almalakaini, ile ma hairudi katika uchawi, hii ni mausul. Na ikiwa mausul maana yake kuna vitu viwili, uchawi umefundishwa na mashetani na ma ni jina maalum ambalo lilitakiwa wabakie nalo malaika wawili, lakini wao wakamfundisha Zahara.
Naam.
Ndio kosa lao lilofanyika katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa lazima kwanza ujue hii Qur'ani, ndio maana Sheikh anasema ni sawa na samaki, au mtoi tu baharini ukamla, unamwandaa kwanza katika mazingira yaliokuwa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy katika episodi hii atatamatisha hapa, lakini anakuandaa ili uweze kujua sasa nini amesema. Kuna vitu kina Asbauti Adunaya, Asbauti kina Ali Shadaya, ni nini ilikuwaje? Ni episode inayofuata, hapo ndipo utasikia raha. Sasa mimi nitanabaisha, tunaendelea kutoa kauli hii kwa mujibu wa taratibu za kisheria, ni kwamba naona mwelekeo mbaya sana wa hawa watu kama kina Meshaki, namna ya mfumo wa ufikishaji wao. Lengo lao wao ni tonge, lengo lao wao ni kupata kula, lengo lao wao ni kupoza njaa, Lakini malengo hayo kupoza njaa yanaleta shida katika jamii iliyokuwa imekaa pamoja, jamii ya Kitanzania ambayo inasema pamoja, inazungumza pamoja. Ukitaka kuamini hivyo, angalia comment, fuatilia comment, utaona pia comment zinatengeneza chuki kabisa baina ya Wakristo na Waislamu. Panapatikana chuki kali kabisa. Kwa sababu gani? Mfumo wa hawa watu kama kina Meshack wakiachiwa hivi wataleta balaa kubwa sana, kama ambavyo mamlaka ya kisheria inazuia mikutano. Ukienda kuomba kibali leo utaambiwa kibali chako bwana kisilete balaa katika mazingira ya imani za watu wengine na nini. Basi vile vile na hata watu kama hawa inatakiwa washughulikiwe kisheria, kwa sababu wanaleta balaa, inaweza ikaleta balaa kubwa sana. Leo hii tunaamini kwamba ndani ya kitabu hichi cha Bible yako maneno ambayo ni maneno sahihi, yanafaa kutumiwa, yako maneno ambayo hayafai yaliyoingizwa mikono ya watu ambayo yanafahamika, na yako maneno ambayo yamezungumzwa kama ilivyo Injili, kwa maana Injili. Lakini leo mtu kama huyu analeta habari nzito ambazo mwisho wa siku zinamfanya Sheikh Yusuf Diwani afumue mambo ambayo yalikuwa yamefichika katika Bible, yanakuja juu, na huenda akaja mengine na sikupendeze wewe mpenzi mtazamaji, pengine wewe sio Muislamu, lakini ukasikia hasira na kuomba hasira zako zote zikusanye zipeleke kwa Meshack, na ikibidi mfukuzeni hapo, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuleta balaa kubwa zaidi. Usimchukie Sheikh Diwani. Kuna mtu mmoja hekima alisema, akasema alipita mahala akawakuta watu hawasemi ya watu, hawasemi maneno mambo ya wenzao, basi na wale watu akawa wamenyamaza hawasemi ya kwao. Lakini ilipofika siku wale watu wakaanza kusema vibaya wenzao, na wale wenzao wakaanza kuyasema ya kwao, kwa sababu nao walikuwa wanayajua. Sasa huyu kijana analeta balaa kubwa sana. Kwa kimsingi niseme kwamba Uislamu haukubali hata siku moja mtu kuchafua mazingira katika dini, Qur'an na mengineyo, akatazamwa, atashughulikiwa kwa mujibu wa taaluma, kwa mujibu wa maarifa mazuri kabisa ambayo tutaweza kuyatoa katika ufafanuzi wetu tu. Ndo nakusihi kwamba usikasirike, kuwa na uvumilivu mkubwa, vumilia, tuvumiliane, ni katika ufafanuzi ambao tunautoa. Hasira zako zikizidi sana, basi wewe mwambie Meshack, we umetuletea balaa kabisa, kumbe wala sio Mkristo wala haukuwa, yani sio Muislamu ambao uritadi, nitokea awali ulikuwa ni Mkristo tu mwenzetu, alafu unatuletea balaa.
Mkristo tu.
Huyo mimi namjua huyo Meshack, huyo ni kafiri toka zamani, asijefanya kwamba eti nini. Sisi wenyewe watu wa Kigoma, tena mjini Ujiji, katika mazingira ya mji ule, kwa hiyo tunaujua ule mji A to Z, na huyo mtoto anafahamika, taarifa zake zipo zote. Ni kafiri toka anazaliwa, asiwadanganyeni eti mkaona mmepata babu kubwa mtu ametadi. Ni kafiri kama kafiri wengine. Meshack, tukutane katika episode ijayo. Habari ni kubwa, kuna Adonai Asbaut Ali Shaddai. Wewe unajua hiyo? Twende kwenye Bible, habari zitakuwa ni kubwa na tutapata ufafanuzi mkubwa zaidi insha Allah taala. Niseme tu, nikusihi kusubscribe mara nyingi sana, mwambie mwenzio, share, comment katika kile ambacho umekiona kizuri, tuweze kushirikiana pamoja nawe. Subscribe hapo katika maandishi mekundu, bonyeza hapo, kisha nenda kwenye alama ya kengele, bonyeza tena, ili tuwe katika familia hii. Haya, Adonai Asbaut Ali Shaddai, usikose. Kwambie bye bye, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.